Zetu za msimu. Kwa kwanza tunasubiri mkutano mkuu upite tarehe 2, alafu twende tufyatue jezi zetu za msimu mpya wa mashindano. Na tukizindua tu, maana yake tunazindua na kuziuza hapa makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa nukta hiyo nikaribishe maswali kama yapo ili tukaendelee na shughuli hizo. Na tulianza pre-season hapa uwanja wa Gymkhana, lakini siku ya jana Jumatatu timu ikaripoti kambini, wachezaji wote wa Young Africans wakawa wameingia kambini, plus hao wawili wapya ambao hatujawatambulisha. Na Avic ulinzi ni mkali sana sasa hivi, huwezi kusogea pale. Wachezaji wote wako Avic Town sasa hivi, wameanza maandalizi kuanzia jana, leo na kuendelea. Nafanya mazoezi session za asubuhi, session za jioni, asubuhi, jioni. Lengo ni kuhakikisha tunakimbizana na muda na timu iwe imara, msimu unapoanza tuweze kuwa katika kiwango kizuri, kwa sababu ukiangalia changamoto tunapitia mwaka huu kwa timu zote ni ratiba ya pre-season kuwa imebana. Kwa hiyo walimu wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha wana balance fitness za wachezaji, lakini tactical wachezaji wanaelewa mipango mipya ambayo walimu wanakuja nayo. Swali la pili, sita ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii. Na niwatoe mashaka wana Yanga, maana nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba 6. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Tuku. Naona mmemwandika sana. Ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Tuku. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans imemsajili. Top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumesajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe haina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwao ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunayemhofia. Kule bingwa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida na taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo shirikisho? Wewe anajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Yaani fumba na kufumbua, msimu unaokuja tutamshikia mbali ndugu zangu. Signing ambayo tumezifanya, unajua Yanga tumeanzia hivi. Signing tulizofanya sasa hivi ukiziangalia unaona kabisa hapa mtafute mtafute, unaona kabisa. Kwa hiyo sisi wala msiulize malengo, sisi hakuna tunayemhofia tena kwa Champions League. Al Ahly na katikati kama ni kidogo mara katika barua CAF mara kidogo sijui na nini nataka kurudi na nini, tumebakia wenyewe. Lango liko wazi. Mtagombea goli huko. Kwa hiyo top number 6 tutamtambulisha. Yupo tayari, yuko Avic Town sasa hivi anapiga pasi. Na akatazama ule uwanja, safi, pasi zinaingia. Sasa hivi engineer hapa anatumia hapa, engineer hapa anatumia clip hapa. Pasi anazoingiza namba 6. Kwa mbali mnaweza mkaona kidogo. Pasi anapiga yule shilingi 6. Ah, basi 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 basi. Hatari. Top number 6 yana anaweka huko, anaweka huko. Hatari. Shilingi 6. Amekaa kikao na Diarra, huyu namba 6 amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara wako, kubaliana. Diarra move ikianza. Sisi yetu ikipiga back pass, Diarra anapunguza dola 100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi. Yaani akipiga back pass tu Diarra achukua dola 100 mfukoni. Ya kisha tani tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shauri uko wapi? Inawekwa huko.
Kuna Mzize mbele.
Kuna mechi itafika, afu sija huyu mseme ni usajili mpya huo. Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, Tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage. Okeo namba 4. Itakuja mechi hapa huu msimu. Yaani tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tu kwa Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale. Watu huyu. Jamani, jamani, jamani. Maana mtu akaandika cho Yanga mmesajili washambuliaji wengi wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hawa wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza kikupa line up. Roho ikudunde, kiona benchi roho ikudunde, na wale unaokaa nao jukwani pia roho ikudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kuanza, mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapo. Alafu ndio timu yako Yanga ya wiki ijayo inacheza nayo. Hapo nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa hili narudia sana.
Ibrahim.
Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu msiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuyu yule, achana naye. Top striker Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka. Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Mbona unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu.
No, mimi sijaogopa.
Hujaogopa?
Sijaogopa ila
Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili wanakuja. Kwa hiyo sijui kama kuna mwingine watatu. Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni, by the way, ni usajili ambao umezungumzwa sana usajili, kwa maana ni usajili mzuri. Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10.
Bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia President, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mko kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Bora huyo chama. Yaani chama ambalo ukipita tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, huna pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia. No stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndio Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndio Yanga.